Hafla ya kuwapongeza wabunge wa mikoa ya Mbeya na Songwe bila kujali itikadi zao itafanyika ukumbi wa Tughimbe jijini Mbeya, mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila. Mshereheshaji Edwin Luvanda ni mratibu hafla hii, anaeleza lengo la kuandaa hafla hiyo kwa wabunge.
Sio kwamba kila mwanamke akienda baa ni malaya, sio kila mwanamke akiingia baa anajiuza. Watasikia pia tena nyimbo Aziza, mwanamke alizwi kwa makofi, mwanamke analizwa kwa mashine. Watasikia yote, watasikia nali ya musha dude yoyo, kila kitu watapata. Kwa hiyo tutasema tu wale wapenzi wa Mbeya waje kwa wengi, wasikose, waje kutunga mkono, waje tuburudike sisi sote kwa pamoja. Sikuongea sana, naitwa The Showman Nyoshi El Saadat, rais wa vijana, rais wa milele. Inaenea.
Nyota na ing'ae Mbeya we, nawaombea. Nyota na ing'ae Songwe we, tukutane Tughimbe kesho tarehe 9.
Tarehe 9 saa 11 hadi baadaye sana
Saa ngapi? 11 mpaka baadaye sana.
Naitwa Halidi Chokora Almatar number 1 Tanzania. Kuachwa, kuachwa, kuachwa ni shughuli pevu, mbaya zaidi kwa yule uliyempenda. Wewe unakonda, yeye ananenepa kwa mawazo, oh, kwa mawazo. Basi tukutane kesho, mambo ni bam bam.
la usiku wa waheshimiwa wabunge wa Mbeya na Songwe. Hilo tukio lilitangazwa takriban miezi mitatu, lakini rasmi tukio letu litatendeka hiyo kesho tarehe 9 mwezi wa 7 katika ukumbi wa Tughimbe kuanzia saa 11 jioni hadi saa 6 usiku. Lengo kubwa la hilo tukio ni kuwapongeza wabunge bila kujali itikadi za vyama, dini ama nini. Kikubwa ni kufurahi pamoja, kucheza pamoja na kuwapongeza kwa yale makubwa waliofanya katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo naomba wananchi mbalimbali, waalikwa mbalimbali waweze kuhusika kukaribia katika hilo tukio kubwa kabisa la kihistoria. Tushashuhudia matukio mengi yakifanyika nje ya mkoa wa Mbeya, lakini kwa sasa ni wakati wetu Mbeya sasa kuonyesha umoja, upendo miongoni mwa wananchi na viongozi wao waliokuwa wamewachagua kipindi cha miaka hiyo 5. Na hii si Mbeya tu, bali Songwe, wengi wananchi kutoka Songwe wanakuja, kutoka majimbo mbalimbali wanakuja, na wengine kutoka nje ya mkoa hii wa Mbeya wanakuja pia kuungana na sisi. Kwa hiyo naomba wananchi washiriki katika hili tukio, watu mbalimbali washiriki, tufurahi nao pamoja. Na hii inajenga nini? Hii inajenga umoja miongoni mwa wananchi ambao wanapiga kura na viongozi wao. Tunatambua kazi zao kubwa walizozifanya takriban miaka 5, halikuwa jambo dogo, wamerudi salama, pia jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika hilo tukio, mbali kwamba wabunge watakuwepo hao ambao wametumikia miaka 5, tutakuwa na hao viongozi wa dini bila kujali, tutakuwa na viongozi wa maaskofu, tutakuwa na mashehe ambao pia wataongoza maombi siku hiyo ya kesho. Kwa hiyo ni tukio ambalo litakuwa ni zuri, la kupendeza, la kuonyesha mshikamano na amani miongoni mwa wananchi, miongoni mwa viongozi na watu wengine, kwa fursa kuiga kwa watu mikoa mingine kufanya jambo kama hili.
Yani kama jinsi pia pale Mzee Edwin amesema, hapa sisi tulikuja ni burudani kwanza, ni kitu moja kikubwa sana ili kuja kusherehekea kwa ajili ya wabunge, ni kitu kizuri sana. Labda kuna wabunge wengine hatukuwahi kuwaona, tutapata fursa kuwaona siku ile, au sio bwana? Labda tulipigia kwa wabunge sana muda mrefu kama Mwakyembe. Kwanza nashukuru sana, namuona, tamuona siku hiyo. Yeye kawaida yake ananinunulia kila siku kilo 50 ya mchele. Mimi najua hiyo toka zamani tukaenda Kyela wapi yote na pakiaka tu. Kwa hiyo nikizani tutaeleza tu wapenzi waje kwa wengi, kwa sababu hii ni burudani itakuwa nzuri sana. Wakati wamefikiria kumleta Nyoshi El Saadat, wamemleta pia nani Msecho hapa na Waridi Chokora, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tutoma twalo wapenzi waje kwa wingi, wasione kama hiyo 170,000 ni nyingi, kwa sababu Dar es Salaam ukatangaza tu show ya 100,000, 200,000, watu wanamiminika kama mvua. Je, hapa Mbeya vipi? Kwa hiyo nikizani watu wasiofie kusema sema hali ngumu. Burudani ile kwake ngumu. Kama ulipenda tu burudani, unapenda burudani. Tutaomba wakazi wa Mbeya waje kwa wengi, waje wasikie manyimbo zao pendwa, wanaweza kusikia heshima kwa wanawake, Sio kwamba kila mwanamke akienda bani malaya, sio kila mwanamke akiingia ba anajiuza. Watasikia pia tena nyimbo Aziza, mwanamke alizwi kwa makofi, mwanamke analizwa kwa mashine. Watasikia yote, watasikia nali ya musha dude yoyo, kila kitu watapata. Kwa hiyo tutasema tu wale wapenzi wa Mbeya waje kwa wengi, wasikose, waje kutunga mkono. Siwezi kuongea sana. Naitwa The Showman Nyoshi El Saadat, rais wa vijana, rais wa milele. Inaenea.
Mimi kikubwa naweza nikasema nimekuwa mmoja ya wahanga ambao nimekuwa wahanga ya kazi sana Mbeya muda mrefu sana. Nakumbuka mara ya mwisho kuja Mbeya kwa kiburudani ni kama miaka minne mitano nyuma. Haikuwahi kutokea mimi nikajaga Mbeya kwa ajili ya shughuli kama ya mtindo huu. Mara nyingi aidha nimepita au nimekuja kwenye shughuli nyingine za kifamilia au na vitu vingine. Kwa hiyo nafikiri hii ni kubwa kuliko. Na kipekee nipende kumpongeza Bwana MC Edwin. Mimi nafikiri ni moja ya MC wachache sana ambao wanaweza wakabuni event za tofauti kama hizi. Hatujawahi kuona huko nyuma inaandaliwa event ya kupongeza wabunge ambao kwenye eneo husika. Kimsingi aidha mbunge amefanya au hajafanya, lakini wabunge waliotuwakilisha vyema kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo kuwa na event kama hii ya kuwapongeza ni kitu kizuri sana. Shukrani sana kwa wadhamini wote ambao walijitokeza, kwa sababu wao ndio wanatupa nguvu kufanya kazi kama hizi. Tumekuja na Precision safi sana, Coca-Cola, CRDB, nimeona Friendship Hotel, nimeona wako wengi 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 wengi. Asante sana simamia wote, TV zote wapi, Ayo, TBA, TBC online wote, asanteni sana. Mimi ambacho naweza kusema ni kwamba pesa sio kila kitu kama alivyosema Bwana Nyoshi El Saadat kwenye shughuli ya burudani. Kipekee kabisa ni kwa mara ya kwanza nakutana na Nyoshi El Saadat na Bwana Chokora kwenye shughuli moja. Hawa ni watu ambao mimi nimekuwa nawaona, ni watu ambao nawaheshimu sana, na kwangu nilipoambiwa nitakuwepo, kwa hiyo nimezaliwa nimewakuta, ni wakubwa sana. Kwa hiyo binafsi hata leo na mimi natamani nilipe kiingilio nimuone Nyoshi. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti sana. Bwana Chokora na Bwana Nyoshi mimi nawaheshimu sana. Kwa hiyo itakuwa nafikiri itakuwa ni burudani ya kipekee sana. Kwa wakazi wote wa Mbeya wajitokeze, wajitokeze. Msechu yupo leo, tuimbe Nyota, tuimbe Malava, tuimbe Magufuli Jembe, tuimbe kila kitu, Tanzania yetu kila kitu kinavurugwa leo. Leo tunasherekea ushindi wa viongozi wetu wa Songwe na Mbeya. Karibuni sana. Nyota na ing'ae Mbeya we, nawaombea. Nyota na ing'ae Songwe we, tukutane tuimbe kesho tarehe 9.
Tarehe 9 saa 11 hadi baadaye sana.
Saa ngapi? 11 mpaka baadaye sana.
Baadaye sana.
Kwa jina naitwa Halidi Chokora Almatar nambari 1 Tanzania. Ya siku ya kesho nimewaandalia burudani kubwa nzuri ambayo kwa muda mrefu yani sijaweza kutokea katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo nilivyochaguliwa kwamba bwana uje katika kusherehesha, binafsi kwamba nilifurahi sana kwa sababu Mbeya ni jiji, na vile vile kwamba wana Mbeya nikawa na waasa, nikawa naomba waweze kujitokeza kwa wingi kwa sababu ni jambo la kihistoria, halijawahi kufanyika na imani hiyo. Hii ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waje wakutane na waheshimiwa wao ambao wamewachagua miaka mitano nyuma iliyopita. Kwa hiyo pale kwenye kuonana kuna mengi yanaweza yakatokea, bwana mheshimiwa, kuna moja mbili tatu hivi na hivi na hivi, ukibahatika tena bwana, hili na hili usitusahau, hili na hili usitusahau. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kikubwa zaidi mashabiki wajitokeze kwa wingi. Nyoshi El Saadat yupo, atawapa burudani ya kutosha. Peter Msechu atawapa burudani ya kutosha, na mimi pia mzee wa kuachwa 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 ni shughuli pevu, mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa kwa mawazo, oh, kwa mawazo. Basi tukutane kesho, mambo ni bam bam.
Pia na kutoa shukrani zangu kwa wadhamini. Karibu MC wa tukio letu.
Asante sana. Kwanza hongera kwako Edwin. Karibuni sana waandishi wa habari. Kesho hakika itakuwa historia inatengenezwa Tanzania kwa tukio hili la kuwapongeza na kushiriki katika burudani na waheshimiwa wabunge wa Songwe na jijini Mbeya au mkoa wa Mbeya. Ni kitu kizuri sana, mshikamano. Bila shaka kutakuwa na mengi ambayo yatajitokeza kiratiba na kifikra, kwa sababu wao ni wawakilishi, sisi wanatuwakilisha. Kwa namna hiyo itawaleta karibu zaidi na wananchi. Na tukio kama hili likiigwa katika mikoa mingine, nadhani kama ukiweza kulipeleka na wenzako itakuwa ni kitu kizuri sana. Wasanii kama mnavyowaona, wasanii bora kabisa wataleta burudani nzuri sana. Hatuna mlengo wa kisiasa kwa siku ya kesho kwa sababu vyama viko tofauti, wabunge wanatoka kwenye vyama tofauti, lakini tuna mlengo wa umoja na kujenga mshikamano. Kwa hiyo kama MC na hamu sana nipande jukwani kesho, tuweze kupata mawaidha, mazungumzo machache, sio mengi sana, na pia vile vile niweze kuwakaribisha wasanii ambao wamepangwa hapa kuja kusherehesha.
Ni kwamba lengo kubwa la tukio letu ni kutaka kuimarisha umoja, amani na upendo miongoni mwa jamii ya mikoa ya Mbeya na Songwe bila kujali itikadi zao au miono yao katika masuala mbalimbali ya kisiasa, kwa maana ya kwamba tunapenda tuwe pamoja, tufurahi pamoja, tukiwa na waheshimiwa wabunge, tukiwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali, tukiongozwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya ambaye ndio atakuwa mgeni rasmi. Lakini si huyo tu, tutakuwa pia na baadhi wakuu wa mikoa wengine kama Iringa, Songwe pamoja na Katavi, nao pia watashiriki. Lakini kutakuwa na wakuu wa wilaya mbalimbali wa kutoka Mbarali, Mbeya na wilaya nyingine pia watashiriki. Kumbe basi ni tukio ambalo litawaleta pamoja viongozi pamoja na wananchi wao wakiweza kubadilishana mawazo mbalimbali na pia hatimaye kuweza kuulizana, jamani, vipi, tunategemea nini kama utatia nia. Lakini tukio ambalo halilengi kumbeba mtu yeyote katika muktadha wa kisiasa wala kusema kwamba tunataka kufagilia chama chochote katika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Kwa ni tukio ambalo lina lengo kubwa la kutuleta pamoja na kuimarisha umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi na viongozi wa mikoa yetu hii miwili ya Mbeya na Songwe.
Kwa majina naitwa Sofia Malingumu, lakini kwenye grupu la usiku wa maharusi ni almaarufu kama Mama Twins. Kwa ukisema Mama Twins wanafahamu ni nani anayezungumziwa. Kama walivyosema wenzangu na mratibu mkuu wa tukio hili mbeba maono MC Edwin Luvanda, ni tukio la kihistoria. Halijawahi kutokea Tanzania nzima. Sidhani kama kuna mkoa ambao umewahi kufanya tukio kama hili ambalo sisi kama wananchi, ukiacha tu kama group, sisi kama wananchi, lakini kama wapiga kura wa chini kabisa ambao tunaamka saa 12 kwenda kuwapigia kura hawa wabunge wetu, ndio haswa tumewiwa kuwapongeza, kuwashukuru kwa kazi njema ambao wameifanya kwa kipindi cha miaka 5 kupigania maendeleo ya mikoa hii miwili ya mkoa wa Mbeya na Songwe. Tunaamini tunachokifanya ni historia, tunakwenda kuweka kitu ambacho ni historia, hasa ukizingatia Mbeya kama jiji ni kitovu cha mambo mengi. Yaani Mbeya ikifanya vizuri, kuna mikoa mingine kama Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, wanaangalia Mbeya ni kama jicho. Kwa hiyo hiki tunachokwenda kukifanya nafikiri kinatengeneza historia katika nyanja mbalimbali. Kama tulivyosema, tukio hili halina mlengo wote wa kisiasa. Tumewaunganisha wabunge wetu pamoja tukizingatia kwamba mikoa yetu hii miwili ya Mbeya na Songwe ina wabunge wa kutoka vyama mbalimbali vya kisiasa. Tunawaweka pamoja bila kujali itikadi zao. Sisi lengo letu kuimarisha umoja, upendo na mshikamano kati ya viongozi na wananchi. Lakini pia tunatengeneza fursa, tunatengeneza connection. Wananchi watakuwepo hapo, wanawaona wabunge wao. Ni rahisi kusema bwana, unamng'ata mheshimiwa sikio pale mnacheza cheza mziki nini, unaweza ukamng'ata ukamwambia bwana, emfikiria barabara fulani. Kama mwakilishi wako, kama atarudi kwa awamu nyingine anasema niling'atwaga sikio kwenye tukio la kutukaribisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri. Tunawaomba wananchi, tumeuza kadi, tumetangaza matangazo mbalimbali kila kona ya mji wa Mbeya, lakini nje ya Mbeya, Dar es Salaam, Mwanza, mikoa yote ili tukio limefika. Kwa hiyo tunawaomba watu waje. 70,000 sio kitu, maisha mafupi sana. Maisha ni mafupi sana. Tunategemea tufurahi pamoja, tutengeneze connection, tushauriane, lakini tunatengeneza marafiki. Leo hii mimi nimekutanishwa na Peter Msechu, nimekutanishwa na Arid Chocolate, hali huu ndio undugu wenyewe. Ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaomba waje, lakini wakiwa wamependeza. Tuna dress code yetu ambayo ni suit, tunavaa kibunge bunge. Si unajua yani shughuli yenyewe ni ya kibunge bunge. Tunavaa kibunge bunge. Kwa hiyo suit, dress code yetu kijivu, lakini pamoja na nyeusi. Kwa hiyo nafikiri watu waje wakiwa wamependeza. Hata ukikosa suti, kuna wengine anaweza amesikia matangazo haya leo akasema, sasa mbona suti sina, inakuwaje?
Njoo ukiwa umevaa vazi lako zuri, upendeze kulingana na shughuli yenyewe, yani tupendeze, tuje tule, tutakunywa, tutacheza, burudani kama zote yani.